Hakuna mechi ya mpira wa miguu ambayo imewekwa nyepesi. Yaani uwepesi unakuja kutokana na makosa ambayo mpinzani anayafanya.
Oh, yeah.
Lakini kama mpinzani afanye makosa, maana yake hiyo mechi haiwezi kuwa nyepesi kwa kiasi hicho. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukapredict matokeo fulani na yakashindwa kupatikana kutokana na namna ambavyo mpinzani amejiandaa. Na mechi ya Simba na Al Hilal tulikuwa na Al Ahly. Tulikuwa tunazungumza hapa siku zote kuelekea kwenye mchezo tu wa kwanza kwamba ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo Simba wanapaswa kujiandaa vizuri na tuliona kweli walipata tough game sana. Ni mechi ambayo timu zote of course hazikuwa na ufanisi pia kwenye mchezo wa kwanza. Yaani zote ni kama zilikufa maeneo ya pembeni. Hakuna mtu ambaye alikuwa na creative zaidi kutokea pembeni kuingia ndani. Lakini pia wote walikuwa na wachezaji wengi eneo la katikati ya kiwanja, kitu ambacho kilisababisha pia tukashindwa kuona ubunifu kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini maeneo ambayo yanaonekana kuwa free zaidi ni maeneo ya pembeni, ambapo pia kwa timu zote mbili hakuna timu ambayo ilikuwa active kwenye kutumia maeneo yake ya pembeni kutengeneza nafasi na kwenda kuscore mabao. So kwenye mchezo wa pili ni mchezo ambao ni mgumu kwa Simba, ni mgumu pia kwa Al Ahly Tripoli. Hakuna mtu ambaye ana mechi nyepesi, na inakuwa ngumu zaidi kwa sababu kule ametoka sare tasa ya bila kufungana. Maana yake Al Ahly Tripoli wanachohitaji ni kupata walau sare yoyote ya magoli. Wakipata labda sare ya 1-1 ameondoka, sare ya 2-2 ameondoka. Lakini Simba anahitaji ushindi wa aina yoyote ile ili aweze kwenda hatua inayofuata.
Inayofuata.
Wakitoka sare ya bila kufungana kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo imekaa kimtego sana kuliko hata ile mechi ya kwanza. Hii mechi ya pili ni mechi ambayo iko open kwa kila mtu na kila mtu anaweza ana nafasi ya kwenda kushinda. Kwa hiyo hata approach pia za walimu zitabadilika kwa kutokana na uhitaji wa matokeo. Approach ambayo Simba alitumia kwenye mchezo wa kwanza inaweza ikabadilika, the same pia kwa Al Ahly Tripoli pia inaweza ikabadilika kwa sababu kila mtu anahitaji alama na kila mtu anaamini kwamba ana uwezo wa kupata alama. Ambacho ananufaika nacho zaidi Simba ni ile home advantage. Lakini kwenye swala la quality ya wachezaji tumeona ile quality ambayo Al Hilal Al Ahly wanayo. Sio kwamba itabadilika eti kuna kitu kitabadilika hapo katikati. No, yani wachezaji ni wale wale. Labda plani sasa ya mwalimu iwabadilishe wachezaji kwa sababu wakati mwingine mchezaji anaweza akaathirika kutoka akashindwa kuwa na performance nzuri kutokana na plani ambayo mwalimu amekuja nayo. Inawezekana mwalimu anataka timu idefense zaidi kuliko kushambulia. Kwa yule mchezaji ambaye ana attribute za kushambulia zaidi, hauwezi kumuona kwenye ubora kwa sababu timu inamlazimisha yeye kwenda kuzuia zaidi. Labda plani iwaathiri wachezaji, lakini kama kila mtu ataboresha kwenye plani ambayo alikuja nayo kwenye mchezo wa juzi, hakuna mtu ambaye atakuwa na mechi nyepesi. Simba atapaswa kukaza, the same pia kwa Al Ahly Tripoli pia atapaswa kukaza ili aweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Home advantage ndio kitu ambacho kinaweza kwenda kuwanufaisha Simba, kwamba anacheza mechi ya mwisho mbele ya mashabiki wake na kisaikolojia amekuwa na watakuwa bora zaidi kwa sababu wana trend ya kupata matokeo mengi wakiwa wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani.
Dimbani, Dimbani Extra. Extra.